Fanya kazi na jimbo ambalo network. Network hiyo ndio ambayo inasababisha fedha kuja katika jimbo. Hebu fikiria, unaambiwa shule inaletewa fedha milioni 561, shule tena ya msingi, hiyo shule network hiyo. Unaambiwa shule inaletewa bilioni ngapi? Hiyo shule network. Fedha zile zingeweza kwenda kwa wenzetu, lakini leo ziko kwenye kata zetu. Mimi nataka niseme, lakini tuna haja sisi uliotuita sasa tuwe ndio visemeo. Kuna wengine mheshimiwa, tuko hapa hatujawa kisemeo cha Chama cha Mapinduzi, tunajali shughuli zetu tu. Mambo mazuri yanakuja tukikaa katika vijiwe vya kahawa ama vijiwe vyovyote vile, tunashindwa kueleza mbunge kafanya nini, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya nini ndani ya Kaliua. Huo sio uongozi. Uongozi ni pale ambapo sisi tunabadilika, tunakuwa visemeo vya Chama cha Mapinduzi kwa yale mazuri yote yanayofanyika ndani ya jimbo la Kaliua. Lakini pia pamoja na kuwa kwamba sisi ni visemeo, ni lazima tuwe mstari wa mbele sasa kumweleza mbunge wetu ama diwani kama kuna kasoro yoyote, badala ya kwenda kumteta kwenye mitandao. Unakidhalilisha Chama cha Mapinduzi, unakidhalilisha Chama cha Mapinduzi. Mitandao inakusaidia nini? Mwandikie message, mpigie, hajapokea, mwandikie message, message itamkuta, lazima ataijibu. Na anapokuwa ameijibu tayari umemsaidia mbunge, lakini umemsaidia Chama cha Mapinduzi. Tuwasaidie viongozi wetu, mbunge na madiwani wake anaofanya nao kazi kwenye kata zetu. Yeye akiwa anapambana kule kuleta fedha, maana yake anayezipokea ni diwani. Diwani anasaidiana na wenyeviti wa vijiji kuhakikisha kwamba mradi unasimama. Kwa hiyo usiseme huo si mradi wa diwani, huo si mradi wa mbunge, hakuna. Ule ni mradi wa Chama cha Mapinduzi. Ukiharibika, maana yake chama kinakosa sifa.